Unaweza ukaa katika uwepo wa Bwana. Asante Yesu. Unaweza kufungua na mimi Biblia yako, hata wewe unayenitazama unaweza kufungua na mimi Biblia yako, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10, nitaanza na mstari wa 5. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10, nitaanza na mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Mstari wa 6, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakosa nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nitarudia huu mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nisikilize sasa vizuri. Mhubiri anaandika haya maandiko. Ukichunguza kwenye ulimwengu wa roho au kwa jicho la roho, utagundua anaandika kwa maumivu makubwa. Anasema liko baa au liko baya nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Mstari wa 7 ndio ameenda umbali zaidi, anakwambia mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ukisoma haya maandiko utagundua sisi wana wa Mungu hatutakiwi kuwa maskini, kwa sababu ndio wafalme, ndio wakuu, ndio watawala. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na kibaya zaidi, makanisa ya sasa yanafundisha tu Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ni kweli anarudi. Atakaporudi anakukutaje? Je, atakuta watumwa wamepanda farasi na atawakuta wana wa Mungu wakitembea kwa mguu, masikini tipi tipi, masikini tipiko? Ndiposa anawaambiaga wanangu, tupige kazi kama hatutopiga tena. Hili ni neno lilishaandikwa. Sisi ni wana wa mfalme. Walokole wengi tumekalia kusema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini hali zetu choka tetele tapa tapa. Mhubiri sura ya 10 mstari ule wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Walokole masikini wanaomba lifti, wanaomba chakula, kama watumwa, kumbe ni wana wa mfalme. Inuka leo kwa jina la Yesu, pambania ndoto yako na maisha ya watoto wako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona kwenye mambo ya dunia mnasema haki sawa, lakini kwenye kutafuta mmetuachia wanaume? Si mnataka 50-50? Kabebe zege. Dunia imebadilika. Nakwambia ukweli mwanangu asubuhi ya leo. Kwa nini upande mwingine 50-50 na upande wa kazi? Mimi ni mwanamke. Bible says asiyependa kufanya kazi hata kula asile. Tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeona watumwa wamepanda farasi, alafu wakuu wakitembea kwa mguu. Oh my God. Ngoja nikuongeze andiko lingine. My God, my God, my God. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5. Hebu nianze na mstari wa kwanza kidogo, halafu nisikilize kwa makini. Biblia inasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Mstari wa 3, tumekuwa yatima waliofiwa na baba na mama zetu, wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Haleluya. Sisi tunayesema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ya Bwana. Wana wa Israeli wanaongea kwa huzuni, wanakwambia e Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Anasema tumekuwa yatima kama tuliofiliwa na baba na mama. Leo mlokole ukimwangalia ndugu yangu amekalia tu shamba la makatani lipo Morogoro, pasua kushoto pasua kulia, rapa shaka ta yoko baba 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 korea da, wizi mtupu, hana tabu. Sikatai kunena kwa lugha, usinitafsiri vibaya, sikatai maombi. Na ndio maana tumedamka kwenye nini? Kwenye maombi. Maana yake maombi ndio kipaumbele cha utumishi huu. Lakini watu wa Mungu, kazi, hakuna maandiko yanayobariki maombi, hakuna, Mwanzo mpaka Ufunuo. Ila maandiko yamejidhihirisha na kujiweka wazi, itabarikiwa kazi ya mikono yako. Hatumishi kwamba malaika akitumwa wa majibu, kweli maombi yako yameenda mbele za Bwana, anatuma malaika kukuletea majibu, halafu akija haji tu kukubariki, anakuja anafikia kwenye kazi yako. According to Bible, itabarikiwa kazi ya mikono yako. Na hizi injili watu wamsemaji amina, mnasubiri pale kwenye chorus, napokea baba, Unapokea nini? Piga kazi, haijalishi ndogo, haijalishi kubwa. Bwana akiangalia bidii yako ya maombi, bidii yako ya kazi, anakwambia hapana, malaika niliyotuma kwa Danieli acha aje na kwako. Anakuja anamuona mama mmoja anakaanga vitumbua, anamuona mama mmoja anatembeza mitumba. Hapo hapo ndipo unaanza. Nimewaona watu walioanza na msingi wa 10,000 leo wamejenga. Ili mradi kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Kazi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, kama kuna vitu nawaambiaga walokole, Dar es Salaam kazi zipo, ajira ndio hamna, lakini kazi zipo. Ndio unafyatua batani ya aibu. Kama unajiona nimesoma, nina PhD, nina masters, sijui na makorokoro yake na mavieti yangu nimeyaweka kwa kabati, fyatua batani ya aibu. Siku moja nipo kwenye akaunti ya Millard Ayo, nimemwona binti mmoja hivi amemaliza chuo kikuu, ana masters, akaona kazi hamna, ajira hamna, cha kufanya ni nini? Akatengeneza mradi wake wa kuuza juisi. Anatembeza juisi, amevaa vizuri. Sikiliza ndugu yangu, ukichanganya upako wako ambayo unaombea kazi yako, ukaenda kwenye masaiti huku kupeleka juisi, ili mradi uwe mwaminifu kwa Bwana, trust me, nakwambia mwanangu, saa 5 haitofika, umemaliza lita 20, unarudi kwenda sokoni kutafuta matunda mengine. Kazi zipo, ajira ndio hamna. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Nimeona balaa chini ya jua. Anasema hivi, nimewaona watumwa wamepanda farasi, alafu watawala au wakuu au wana wa Mungu wakitembea kwa miguu kama watumwa. Jana mhubiri alisema yeye kanisani kwake alipiga marufuku mtoto wake wa kiroho asiombe chumvi kwa mtu. Ukigeuza chumvi utapata kwa mama Mwajuma, utapata. Lakini ukigeuza mgongo tu paa, unatoka kwa mama Mwajuma, haujafika hata nyumbani. Ni huyu naye ndio mlokole huyu, anakosa mpaka chumvi. Aibu. Piga kazi. Hebu sema kuanzia leo nitapiga kazi, sitochagua kazi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nitapiga sitochagua jina la
Sema amina kama una afya.
Amen.
Nimeona wakuu wakitembea kwa mguu na waona. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Bwana, hamna kitu kibaya duniani kama aibu. Leo walokole ndio wakitembea kanda mbili, moja ya njano, moja ya bluu. Na akitembea anatembea kama anatoka kule kwetu Mavunja kwa Mavunja, lakini ugelelo kifo kibati cha Gairo. Utabaki na ugelele wako na uzuri wako, lakini pesa huna. Na mtu by the way, ukiwa huna pesa, kuanguka dhambini ni rahisi tu. Mimi nikwambie ukweli, ni rahisi tu. Utamuongopea mtu ili akupe kula. Utampiga mtu mzinga, utakosa kulipa. Utasingizia umefiwa. Mtu mmoja alinipigiaga simu, halo baba, Bwana Yesu asifiwe baba. Mwanangu wa kiroho hivyo, ukiona tunaongea sisi ni nyani wazee. Nikamwambia mimi na mwanangu, si unajua na baba yako by the way kwa watoto wake wa kiroho alivyokuwa na huruma. Ndiyo mwanangu, lakini hajui mimi namuona. Amejibanza hivi. Mimi nimepaki gari mahali. Baba, majuzi tu. Hajaja muda mrefu sana kanisani.
Nikamwambia ndio mwanangu, sijakuona, uko wapi? Baba we acha tu baba, nilikuwa nyumbani Bukoba kwenye matatizo, nilifiwa na tena leo wamenipigia simu nimefiwa na baba. Nikamwambia oh, pole sana mwanangu. Lakini ndani mbona unajua simu inaongea eh? Simu inaongea tena kwa motion. Ukiwa na huzuni simu itapeleka taarifa kwa huzuni. Ukiwa na furaha simu itapeleka taarifa kwa furaha. Nikasema kwa huzuni hii mbona kama ina ukakasi. Pembeni yupo ndio anakaribia mtu mmoja hivi, rafiki yake. Hapo anamwambia, mkono unaongea, tulia, simama hapo, namdanganya mtu. Amemaliza, mimi namuona, nikamwambia basi tutawasiliana baadaye mwanangu. Anaenda kwa rafiki yake, anagonga pa, alafu anasalimiana, wanacheka, aliyofiwa na baba. Why life in very bad. Kama una juhudi ya maombi, huwe na juhudi ya kupiga kazi, ili malaika wa majibu au Mungu anapokujibu anakutana na kazi ya mikono yako. Haleluya. By the way, mimi nawaambiaga walokole tunaishi kwa neema. Kazi yoyote utakayefanya kama umeanza na Mungu, trust me, utabarikiwa. Niamini mimi, utabarikiwa. Hakuna mapooza, hakuna chuma ulete inayekugusa. Matumizi yako yanaenda kwa adabu, kwa sababu kuna watu kazi nao wanapiga, lakini walo walafi. Akipita muha madeni, ikipita bagia vitumbua, miogo, unakula kama umekodiwa. Faida utapata saa ngapi? Jifundishe kuambia watu kwamba leo sina hela, wewe pita tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado unanipenda? Niendelee kidogo. Bado unanipenda? Haleluya. Haleluya. Simona amina yako haina ushirikiano. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Biblia imeweka wazi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Haya ndiyo maarifa yenyewe ambaye asubuhi ya leo unakuja unapewa ujumbe wa Mungu na unaufanyia kazi, hakika utabarikiwa. Hakika utabarikiwa. Namjua Mungu. Namjua Mungu. Simama kwa miguu yako tuombe. Kama una kazi, una cha kufanya, njoo ofisini kwangu. Niambie, baba, mimi natamani kufanya kazi hii hapa, lakini sina fedha. Mimi nawaambiaga siku zote, hizi sadaka tunazotoa ni kwa ajili ya watu pia. Kama huna msingi, njoo. Mimi ni baba. Mimi nitajua niipate wapi hela ya kukupea wewe ya msingi wa vitumbua. By the way, vitumbua haifiki laki, lakini unakuwa na kazi yako ya kudumu. Wewe unaleta utani na vitumbua vya mlokole, wewe unaleta utani. Yaani kabisa rapashakata lika baba, kwa jina la Yesu imeandikwa, utabariki kazi ya mikono yangu na bariki sasa. Mungu bariki, hii ndiyo kazi nimekuletea patakatifu pako kwa jina la Yesu. Hili eneo ninalouza biashara na litraki kwenye ulimwengu wa roho, yeyote atakayepita, hata kama ana mpango wa kula, akiviona auone uwepo wako, anunue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, utanibariki. Nahitaji baraka kupitia hivi vitumbua kwa jina la Ndugu, kuna watu wanapika vitumbua wanasomesha watoto university. Unanielewa? Siku moja wakati tunafanya graduation Ya kipindi kile diploma kama sikosei, ICM Bible College tulifanya Gadu pale Sinza. Nilikuta mama mmoja anapika vitumbua 2000 kwa siku. Ana manani makubwa, ana wafanyakazi karibuni 10 wanapika. Akiweka limoja namna hii, sawa, inatoa vitumbua karibuni 20 na mwingine 20 20 20 20. Mpaka nikasema ilikuwa alfajiri, sijui nilikuwa natoka wapi. Sawa, nilikuwa nawahi graduation. Watu wa Mungu, nikawa nimekaa pale na msubiri mtu mmoja anaitwa Pastor Sungula. Nilivyoona ile saa 12:30 watu wanavyomiminika kwenda kwa yule mama. Nataka 20, nataka 10, nataka nini? Kumbe kuna hosteli moja pale ya wanavyuo. Yaani wakipita wanaenda chuoni wananunua 20 weka kwenye koba. Nawe weka 10 mpaka nikaanza kuwaza huyu mama, mimi nisio na haya, nikamwendea yule mama, yupo kwenye kabati, hawa wanapika wanaleta kwenye kabati, yeye anauza, anapokea fedha kwenye, alafu sio hoteli, amejenga banda kwake. Nikamuuliza mama, habari yako? Akasema salama. Nikasema nimependa biashara yako. Na by the way amepika vitumbua mbali kwenyewe vinaita. Nikamwambia mama, hebu niambie unaitwa nani? Akataja jina lake. Nikamwambia umeokoka? Akasema ndio. Nikamwambia unasali wapi? Akasema mimi Ufufuo na Uzima pale Ubungo. Nikasema ha, kumbe ni wale majeshi ya Bwana yakipiga yanapiga kabisa, kumbe ndio wewe. Akasema ndio. Nikamwambia nipe siri. Akasema nilifanya ukombozi wa ardhi hapa, ardhi yangu itaniletea baraka. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kama huna kazi, huna biashara, ukuje afu niambie baba, mimi natafuta msingi huu. Sasa sio milioni 10, sina. Kazi hizi ambazo wanaanzia watu. Biblia inasema namtoa mtu toka matopeni na kumketisha na wakuu. Maana yake namtoa kwenye mwanzo wa kazi yake, halafu namketisha na wafanya biashara wakubwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Piga kazi. Acha kulemba mwandiko somo imla. Mnanielewa vizuri? Njoo tukae tuzungumze. Mnamjua katibu yule aliyokuja wa kanisa la Vikindu? Ponela alikuja hapa siku moja. Yule muha yule mtoto achana naye. Niliwashuhudia hapa wa kanisa letu la Vikindu, niliwashuhudia. Yule mtoto ndio mshirika wangu wa kwanza, tunaanza pale Vikindu. Yule mtoto acha niwe namsimulia, anakuja analala chini, chini kabisa, hana hela. Akaja na 33,000, baba niombee. Nikamwambia sawa mwanangu, unataka ufanye biashara gani? Akasema hizi hizi za waha za kukopesha. Nikakamata ile hela nikatoa 3,500. Nikamwambia baba, hii ni sehemu ya 10 ya msingi wake, linda kila itwapo leo. Nikamwambia mwanangu chukua. Akasema hamna shida. Leo ana maduka ya vipodozi makubwa pale Kisemvule pale. Kisemvule pale amejenga, ana viwanja. Acha kujihurumia, acha kujihurumia. Vilivyo dhaifu huwa vinakufa mapema, kuvipisha vyenye nguvu viweze kutawala. My God, my Lord. Oh, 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 oh.
Sielewi kesho tena kama mtakuja Morning Glory. Haleluya. Pigeni kazi wanangu. Pigeni kazi. Mimi sionage aibu kusema fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake. Ila sasa wawe na nguvu. Amen. Unaonaje? Yaani mimi nanyanyua simu, halo, mwanangu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapa kanisani tuna uhitaji wa kubadilisha mapambo sasa. Baba usijali shingapi? Oh, 800,000. Baba tulia na kuja. Alafu ghafla nakata simu dakika 5 nyingi, nje 1,000,000. Hivi unafikiri hayo maombi mimi la kuombeaje? Unafikiri naomba kawaida? Unafikiri tunabariki kawaida? Waswahili walisema mkono mtupu haulambwi. Waswahili sio mimi. Haleluya. Tupige kazi. Sio wewe tu. Nishakatengwa na askofu mmoja wakati tunaanza huduma, siwezi kumtaja. Hii ingekuwa nyinyi sijui ingekuweje. Nilienda kumsalimia mara ya kwanza baba yangu wa kiroho, mara ya pili baba yangu wa kiroho, mara ya tatu baba yangu wa kiroho. Akaniambia, we mpumbavu, kila siku nakuja hapa tuna machungwa tikiti, machungwa tikiti, nataka hela ili huduma iende. Utoi fungu la 10. Na ndio nilikuwa ni babangu wa kiroho, hata mwezi naye sina. Babangu wa kiroho Musa Hango akawa ameshakufa. Sasa ndio nimempata huyo. Why? Nikamwambia, kwa nini baba unaniumiza hivi? Akasema mkono mtupu haulambwi, hata uwe na mshirika mmoja au wawili, akitoa sadaka fungu la 10 utoe. Na ndio maana mimi ni mwaminifu kwa sehemu ya 10. Nilionywa kwa maumivu. Haya. Watu wa Bwana, sisi ndio kanisa la heshima hapa. Sioni haya kutaja hilo, siogopi kusema hilo. Ndio kanisa la adabu na heshima lenye discipline. Tunahubiri kweli ya Mungu, hatuingize matakunya kwenye madhabahu ya Bwana. Lazima tuwe na kazi za kufanya ili madhabahu iendelee kuwa na heshima. Taka tupaki magari hapo mengi, sio viwili vitatu. Mwanangu afisa mtendaji, unakuja na gari yako Prado. Mtendaji, unaposimama usoma matangazo, alafu si unajua hela ina kiburi mwanangu afisa mtendaji, unaelewa? Yaani hausomi kana kwamba yule Debora tunayemjua. Na yes no zinaanza kuwepo. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Tena Mungu akupe ajira nyingine hapa hapa. Usikimbie lakini. Unakumbuka yule wa benki?